Asifiwe. Kwa kweli, kwa wale ambao hawanijui, mimi naitwa Neema Safari.
For those who don't know me, my name is Neema Safari.
Nina mume
Married.
na watoto 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda mtaanza kutazama aka kamama nako kamesimama leo, nitasimama kwa uwezo wa Mungu.
Maybe you start asking yourself why this woman is stand up today, but I'm stand up by the power of the Lord.
Maana tumeandaa mkutano huu muda mrefu sana.
We have been, anyway, we started planning this meeting for so long.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tulipoandaa kwa muda mrefu,
And when we were planning,
tukaamua ya kwamba ni lazima sisi kusikia chakula na kupokea chakula kutoka mbali.
we decided that we have to be fed from far, not from here.
Tukaanza kupata chakula toka hiyo jana asubuhi.
And yesterday we started being fed from our preacher.
Tumekula
We ate.
mpaka jioni, tukawa tumekula
Up to the afternoon we were well fed.
chakula, ambapo mkutano wetu ambao unabeba teme ya Tito 2:3-5. Mkutano wetu ambao unabeba teme ya Tito
And our topic was in the book of Titus
2:3-5,
3 up to 5.
ambao ina teme yake inayosema nafasi ya kina mama
And the topic was about the work of a woman
ndani ya kanisa na ndani ya familia.
in the church, in the family as well.
Toka jana asubuhi
Since yesterday morning,
tumeonyeshwa huyu mama nafasi yake ndani ya kanisa
the preacher was showing the duty or the work of the woman in the church,
na tukaonyeshwa nafasi yake ndani ya familia.
in the family as well.
Lakini huenda haijatosha.
But maybe it's not enough.
Nikamwambia mwenzangu inabidi
And I told my friend,
uendeleze mpaka kesho.
maybe you need to continue till tomorrow.
Ghafla tu mipango ikageuka,
And suddenly the plan changed.
ikabidi mimi kusimama leo.
And that's why I'm preaching today.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Nikaona huenda Mungu ana mpango wa mimi kusimama leo.
And maybe God has a plan for me to preach today.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa mimi sitaenda mbali sana
I'm not going to go too far
kwa sababu nimepewa dakika chache sana.
because I've given just a few minutes.
Na kwa sababu nimepewa dakika chache sana,
And because of the few minutes I was given, I'm not going to preach or I'm not going to take much of your time.
siwezi kwenda mbali. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Tutakwenda kuangalia
We are going to read.
huyu mama ni nani ambaye tulianza kumsikia toka jana.
Who is this woman we've been hearing since yesterday?
Huyu mama ambaye tunafundishwa kila leo, mama mama ni nani?
This woman who has been preached since yesterday.
Huenda watu wengi hawajui mama ni nani.
Maybe many people don't know who is a woman.
Na ndipo maana wanasema sema kwa ulimi tu mama.
Maybe just why they say mama, mama, but they don't know the meaning of who is a woman.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Thank you.
Tutakwenda kusoma kitabu cha Mwanzo.
Let's read the book of Genesis.
Mwanzo.
Genesis.
Leo sitakuwa mrefu kwa sababu nimepewa dakika chache.
I'm not going to take your time, much of your time, because I was given just few minutes to preach.
Tutafuatana kwa hizi dakika ambazo nimezipewa. Zikiisha tu nitamwambia Mungu stop.
And when it's done, I will stop.
Na ikiwa Mungu atasema tuendelee, basi ni makusudi yake sasa.
And if God will permit us to continue, then
Lakini nimepewa dakika fupi.
but I was given just few minutes to preach.
Tunasoma Mwanzo 1.
The book of Genesis 1,
Mwanzo 1:26.
Genesis 1:26.
Nitasoma Kiswahili,
I will read in Swahili.
lakini pia
Twende.
katika maongezi wewe ni mshauri, unapendaga sana kuwabembeleza watu sana. Sasa mimi sipendagi kubembeleza. Sasa utafuatana na mimi kama nilivyo.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Nitasoma Mwanzo 1:26.
Genesis 1:26.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambahacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Amen.
Amen.
Kwa Kiingereza unaweza soma.
Mine is not coming up. Mama, can you read for us in English? I'm trying, but my network is too slow.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hapa tunakwenda kuona katika uumbaji wa Mungu ili huyu mama aonekane. Tunakwenda kuona kitu kimoja ambacho Mungu amekifanya. Ameumba mtu kwa sura yake, kwa mfano wake, wakatawale.
Here we see that God created a mankind or human being in his own image.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Baadaye ndani yake ikaonekana ya kwamba ndani ya huyo mtu
And then after, we see that inside that man,
akaumba mtu mume na mtu mke.
God created man and a woman.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wengi watajiuliza huyu mama anaenda wapi?
Many will ask where this woman is driving to.
Ninapenda uelewe mwanamke ametoka wapi.
But I want you to know, to understand where women came from.
Amen.
Amen.
Mungu alipowaumba katika sura hii ya kwanza,
When God created a woman in this first chapter,
Mungu akawabariki.
God blessed them.
Mungu akawabariki.
And God blessed them.
Mungu akawapa kitu ambacho kinaitwa utawala.
And God gave them to dominion.
Mungu akawapa utawala.
God gave them dominion.
Akampa mtu mume utawala
And he gave a man to dominate.
na akampa mtu mke utawala.
And he gave a woman to dominate as well.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Lakini katika sura ya pili
In the second chapter,
Bwana akaonyesha jinsi mwanamke alivyokwenda kupatikana.
and God is showing how the woman was created.
Sura ya pili mstari wake wa 18.
Second, and the Genesis number 2 to 18.
Kuna watu wengine ambao watatusaidia kusoma ama tutaendelea kujisomea?
Genesis 2:18. Genesis 2:18.
Mtatusaidia huko.
Can you help us to read in Swahili?
Swahili.
Mwenyeko na Biblia ya Kiswahili amsaidie.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 unashuka.
Genesis 2:18.
Usome kwa haraka ili uishie, maana dakika zetu ni chache. Utasoma kwa haraka mpaka utaishia huku kwa 20. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu akae peke yake, tutamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wanaume wengi nimesikia lugha zao wanasema ya kwamba bora watu wangeishi tu na wanyama kuliko kuishi na wamama.
Many men say that maybe it was good to live with the animals than living with women.
Hizo lugha ni lugha za kishetani kwa waliookoka,
Such language is not good for the believers.
kwa sababu Adamu mwenyewe alijaribu kupatiwa hizo zote nyama,
Because Adam was given everything animals,
hakuona wa kufanana naye.
but he did not see anyone who resembled him.
Tuone kama aliona wa kufanana naye.
He did not see anyone who resembled him.
Hakuweza kuwaona katika wanyama.
He didn't see anyone who resembled him
Tuombe msomaji wetu, simama tena.
or who was created on his own image through the animal.
Ukasoma verse ya 21
If you read verse 21
unashuka kwa 23.
and up to 23,
21. Usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pale. Ule ubavu uliotwaliwa katika Adamu, Bwana Mungu akamfanya mwanamke akamleta kwa nani? Mwanamke akapata kuonekana.
the
Jina la Bwana libarikiwe sana.
woman was made from one ribs of Adam.
Mwanamke ni ubavu wa mwanaume.
The woman is came from the rib of a man.
Mungu alitoa mbavu ngapi kwenye mwanaume?
So God took one rib of a man.
Alitoa mbavu hii,
He only took one rib from a man.
zingine zote we mwanaume ukabakiana nazo.
And the rest is for you to keep it anyway.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Basi tukaona ya kwamba mwanamke ameumbwa katika ubavu wa Adamu.
We see in the Bible says that the woman was made or created from one rib of a man.
23 inasema
23.
Adamu akasema, sasa huyu
And Adam said, this is
ni mfupa katika mifupa yangu
bone of my bones
na nyama katika nyama
And flesh of my flesh.
Basi ataitwa mwanamke,
And then she will be called a woman,
kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
because she was created from a man.
Huyo ndo mwanamke.
And that's the woman.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Mwanamke akatwaliwa katika upavu wa mwanamume.
And the woman was created from the rib of a man.
Adamu alipomuona akamfurahia,
And when Adam saw her, he was so happy.
akasema ya kwamba huyu ni mfupa katika mifupa yangu,
And he said, "This is the bone of my bones
tena ni nyama katika nyama zangu, na huyu ataitwa mwanamke.
and the flesh of my flesh. And she will be called a woman."
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu akawabariki, Mungu akawapa kila kitu.
And God blessed them. And he gave them everything.
Mungu akawaonyesha shamba lote kubwa la Edeni.
And God showed them the whole garden of Eden.
Mungu akawapa tu,
And God showed them
mutawale kila kitu, mutawale kila kiumbe.
you can dominate everything. You can dominate every creature.
Lakini akawapa masharti.
But he gave them whatever.
Alipopewa masharti,
And he gave them some instructions.
alikuwa na Adamu
And he was with Adam and Eve,
na Eva, wako wawili, wanapewa masharti ndani ya shamba,
two of them. And he gave them some instructions inside the Garden of Eden.
wakapewa masharti.
He gave them some instructions.
Sasa walipopewa masharti,
When he gave them instructions,
utajisomea katika hii sura ya 3,
if you read in the chapter 3, then the enemy came.
kukaja adui ambaye ni mpinga Kristo kwa leo,
The enemy came.
akaja kwao, akaona ya kwamba nikaingia kwa huyu mtu ambaye anaitwa Adamu,
And he came. And the enemy saw that if he came, he would have come through Adam.
huyu sitapata nafasi,
He wouldn't succeed.
nitaenda kwa mwanamke,
I will definitely go through the woman.
nitaenda kwa mwanamke,
And the enemy came through the woman.
nitaenda kwa huyu mwanamke.
And I will go to the woman.
Na alipofika kwake,
When the enemy went to the woman,
utajisomea, dakika zetu ni chache,
you can read by yourself.
utajisomea hii sura ya 3
Read chapter 3.
na utashuka nayo
And read all chapter 3 up to 7.
mpaka kusaba. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Nyoka akaja kwao,
And the serpent came to them.
akaona aweze kwenda kwa Adamu,
He said that I will not come from Adam, but I will go to Eve.
akajipenyeza mpaka kwa Eva, kwa yule mwanamke ambaye ameumbwa.
That woman who was created.
Alafu akaja na kaneno kazuri kazuri,
And he came with the seducing words.
ati hivi vyote walikuambia ya kwamba usitumie na huu mti.
And he started lying, manipulating Eve that they said, oh, you cannot use all everything here in this garden.
Shetani anamuuliza mwanamke,
And the devil is asking the woman,
kwa sababu mwanamke
because a woman,
anaona mambo ya ulimwengu ndo ya maana,
because we see everything outside there is really good.
akaonekana akaonyesha sura ya kwamba hayuko pamoja na Adamu,
And the devil was showing to Eve like they are not together.
ni kama vile hayuko karibu na Adamu.
It seems like they are not together or they are not living together.
Akaja kujibu ya kwamba
And Eve said,
ati waliwaambia wasiale.
and the serpent told Eve that, is it possible they said that you should not eat?
Ndo Kiswahili kinaongea. Alisema tusiale, akusema ya kwamba tu, alisema musiale.
Is it possible God said that you should not eat?
Mwanamke akajitoa,
And the woman just got back.
akajitoa.
And the woman was pretending.
Shetani akamwangalia
And the devil looked at him.
akasema, naipate
Sorry?
Nimejipatia.
The devil was just look at the way Eve was behaving and he said, I got her.
Akamwambia hivi,
And he said,
mkikula hii
if you eat this fruit,
mutakuwa kama Mungu, mutakuwa mnaona kila kitu.
you will be like God. You will know everything.
Na yeye kuangalia tu,
Now, Eve, when she looked at, and then she started,
tamaa ikaanza kumwingia pale pale. Tamaa ikaanza kumwingia.
she wanted just to taste the fruit.
Akaichukua, akaikula.
And she took the fruit. She ate.
Na alipokula tu akapeleka kwa mume wake.
When she ate the fruit, she took also part of the fruit and take it to the husband.
Wanaume mupo? Wanaume mupo?
Wanaume mupo.
Alipopelekewa tu,
And when Eve gave Adam the
na yeye akasema,
and Adam did not even ask what and what, he immediately ate the fruit.
anaanza kula.
And he started eating the fruit.
Anaanza kula.
He started eating the fruit.
Ndio maana hakuna wanaume wa mingi wenyewe wanapingaka vyenyewe wake zao wanasema.
There is so many men who don't even argue when their women say.
Mwanamke akisema tu anasema ndio.
If the woman just say, yeah, you have to do this and that, and the man will be yes, yes.
Oh, anasema nitalifanyia kazi hiyo.
It's like it's a Mr. Yes, yes.
Kwa haraka haraka tu.
He can't even say no to whatever the woman.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May our God forgive us.
Sasa tuliposoma hii nafasi hii sura ya 3,
And the chapter 3 said,
tukaja kuona ya kwamba mwanamke amepoteza nafasi yake.
and the woman just lose her place.
Mwanamke mupo?
Wamama.
Mkutano wetu unasema ya kwamba nafasi ya mwanamke katika familia na katika kanisa.
The topic of our conference is the place of a woman in the church and the family.
Sasa mwanamke amepoteza nafasi.
And the woman just lose her place.
Mwanamke amepoteza nafasi katika sura ya 3.
And the chapter 3 shows us that how the woman lose her place.
Nitasoma kwa haraka
I will read so quickly.
ile verse ya
24.
24, mstari verse ya 3, sura ya 3 verse ya 24.
Chapter 3, 24.
Inasema hivi. Tunaanzia hapa ku 20, inasema Adamu akamwita mke wake jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao ya wote walio hai. Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi. Sio huko. Tunarudi hapa juu kuna nafasi ambapo ninaitafuta. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kutakuwa kuzaa kwa uchungu, na kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumewe, naye atakutawala. Sura ya 3 mstari wake wa 16.
Chapter 3, verse 16.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwanzoni ile katika sura ya kwanza mstari wa 26 tumepewa mamlaka sawasawa na wanaume.
The first chapter, we were given authority to dominate.
Lakini katika sura ya 3
In the chapter 3,
tukapoteza nafasi yetu.
the woman just lose her place.
Tukapoteza nafasi.
The woman lose her place.
Mwangalie ndugu yako.
Look at your neighbor.
Mwangalie vizuri kabisa.
Look at your neighbor.
Muulize, na wewe umepoteza nafasi.
Ask your neighbor, did you also lose your place?
Bwana Yesu atusaidie sana.
God bless, help us, and God have mercy upon us.
Na Bwana atuhurumie. Mwanamke anapoteza nafasi.
And the woman lose her place.
Biblia inasema Mungu anakasema ya kwamba
The Bible says God said,
kwa uchungu tutazaa watoto,
you will go for a painful labor.
na tamaa zetu zitakuwa kwa waume zetu,
You will give birth through painful labor.
na baadaye waume zetu watatutawala.
And our men will Dominate on us.
Baba, wa baba watuangalie kwanza.
Or will dominate us. We want all men to look at us.
Hapo ndo kumekuja utawala wenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Utawala wa baba umekuja kwa sababu ya sisi wanawake kupoteza nafasi zetu.
The authority of men came because woman lose her power.
Somo letu la leo
Our topic today
ni hatari ya kupoteza nafasi.
is so dangerous to lose your place.
Ni hatari ya kupoteza nafasi.
It's very, very dangerous to lose your place.
Hatari ya kupoteza nafasi kwa wamama.
Very, very dangerous, woman, to lose your place.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
God have a mercy upon us.
Eva alipokwenda kupoteza nafasi yake katika shamba la Edeni,
And when Eve lose her place in the garden of Eden,
kitu cha kwanza Bwana Mungu akamfukuza
and the first thing, God chased them out of the Garden of Eden.
kwa sababu amefanya dhambi ya kuchangia watu, wakafukuzwa ndani ya shamba.
Because both of them sins before the Lord, God chased them.
Wamefukuzwa.
They were chased away.
Wamefukuzwa ndani ya shamba.
They were chased out of the garden.
Hatari inaingia.
Sorry?
Hatari inaingia.
And the danger just came.
Hatari inakuja.
And the danger just came.
Wamama tupo.
Wamama tupo.
Jiulize na wewe na moyo wako.
Ask yourself in your heart.
Je, bado nafasi yako ingali au?
Sorry. I'm combining everything. I'm so sorry. Swahili ko mingi mkinywa. Urudilia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Ya kwamba jiulize wewe na moyo wako.
Ask yourself a question.
Je, nafasi yako ingali tena?
Did you lose your place or you still maintaining your place?
Kwa sababu ulipofukuzwa ndani ya shamba,
Because when a woman was chased away from the garden of Eden,
mtoto wa kwanza ambaye walikwenda kujifungua kule,
and
mtoto wa kwanza waliokwenda kuzaa kule,
when Eve gave birth out there,
wakazaa jambazi.
they gave birth to Cain. We know the story. He was not a good person.
Mtu anayepoteza nafasi yake,
And someone who loses her place or his place,
anayepoteza uthamani wake,
when you lose your authority,
hawezi kuwa imara.
you can't be straightforward.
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 Kwa sababu amepoteza nafasi yake.
Because you lose your place.
Akazaa jambazi.
And he gave birth to a crook.
Watoto wake wakaanza kuuana wao kwa wao.
And one of the son of Eve and Adam killed his brother.
Ukaendelea katika kufikiria uzao wa Adamu wote,
If you start thinking about the generation of Adam,
utakuja kukuta ni uzao ambao ulijaa dhambi, dhambi, dhambi.
you will come to realize that it was that the generation which was just a cover up of sin.
Mpaka pale ambapo
Up to
walipokwenda kupata neema katika uzao mwingine ndani ya huo huo uzao,
in that same generation they were having,
kukaonekana mtu ambaye anataja jina la Mungu.
and one of the generation of Adam
Wakina Enoko wakapatikana, wakina Nuhu wakapatikana.
was Enoch, and Enoch was the man after God's heart, and the word of God started with Enoch.
Neno la Mungu likaanza kutajwa kwa hao, lakini kwa sababu ni damu ya uasi,
But because it was just,
uasi uliendelea, uasi uliendelea, uasi,
sorry, was oh, so the sin continue.
maasi yakaendelea.
The sin continue.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
God have a mercy upon
Hatari ya kupoteza nafasi.
and he lose his place.
Wamama tulipopoteza nafasi,
Women, when we lose our place,
tukaitwa duni.
Tuni.
Tukaitwa duni, na maana duni ni mtu ambaye hana heshima sana.
Oh, so we lose our reputation.
Ni mtu ambaye hana heshima sana.
It's just a person Who doesn't have any good reputation.
Na kwa sababu mama akapoteza heshima yake,
And because a woman loses her reputation,
ndio maana wanaume wanatufanya kuwa, kwa sababu ya kupoteza nafasi zetu.
because we lose our place.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Utakuja kuona
You will see
watu wengi ambao wako na mambo bandia katika ulimwengu ni wamama,
many people who are behaving crazily are women,
kwa sababu ya kupoteza nafasi zao.
because we lose our place.
Mtu akipoteza nafasi huwa anachanganyikiwa sana,
When somebody loses her place, is so confused.
huwa anachanganyikiwa sana.
Confused.
Wamama wengi wamechanganyikiwa na ulimwengu sana, kwa sababu chanzo ni kupoteza nafasi zetu.
Many women are confused because the beginning was in the Garden of Eden, they lose their places.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
God have a mercy upon us.
Utakuta wanaojianika sana kwenye mitandao ni wamama,
And many people who are on internet are women
kwa sababu walipotezaka nafasi zao,
because they lose their place.
mpaka wanaume wanawaona kama vile hawafai.
Till men see women like crazy people, they have no value.
Mwanaume anaweza kukupenda leo,
A man can love you today,
kipindi anakufuata anakuambia nakupenda mama,
and when he's dating you, he will tell you that I really love you
nahitaji uwe wangu wa maisha,
and I want you to be mine alone.
ila
But
unioneshe kitu kwanza.
I want you to show me something. Eh?
Huyo mama tu ndo vile, ndo vile, ndo vile.
And the woman will be like, yes, yes, that's it.
Wamama wanakuwa watuni sana,
Women lose their values
anadhania familia zote hazijui.
and they think families or other people or neighbors, they don't know what you are doing.
Wanaopelekwa pelekwa kwenye mahoteli ni wamama.
Those who are taken out to the hotel are women.
Wanaopoteza nafasi zao katika familia ni wanani? Ni wamama.
Those who lose their places in their family are women.
Wanaoficha dhambi sana ndani ya mafamilia ni wamama,
Those who hide sins are women.
na zikionekana nje hatari inaonekana.
And when everything show up in open, so it's very dangerous.
Bwana atuhurumie sana.
God have mercy.
Hatari ya kupoteza nafasi.
Women lose their places.
Mabinti muko hapa, muniangalie kwanza.
Young girls, are you here?
Hiyo ndo hatari ambayo ilitokea wamama wa kwanza.
That's the dangerous which happened for the first women.
Tukaambiliwa katika Tito ya kwamba tuwafundishe sasa, kwa sababu wa kwanza walipoteza,
And the book of Titus reminds us that we need to return back to our place.
na kwa sababu wa kwanza wamepoteza,
And because the first lose their places,
Bwana Mungu akaona hapana, hapana, huyu mtu aweze kuishi hivi.
and the God saw that it's not good for a person to live just like this.
Akamtengenezea na mavazi mengine.
And then he repaired everything that happened.
Lakini pia akaona hapana, dhambi zinaongezeka mdunia,
And because everything is going wrong now,
nitatumia nani tena?
then God asked himself, whom shall I send?
Akatafuta tena mwanamke.
And he looked, he was the Savior will be coming from the woman.
Mwangalie ndugu yako,
Look at your neighbor.
mwangalie mwanamke mwenzako,
Look at a woman behind you or beside you.
mwambie Bwana ana haja na wewe leo.
Tell her that God needs you, wants you.
Haleluya. Bwana akamwangalia mwanamke,
When God looked at a woman,
nitakwenda tena kwa mwanamke.
and then he said that the salvation will come through a woman.
Akampelekea ujumbe
And he sent a messenger to a woman that we call Mary.
ambao tunamuita Maria. Akampelekea ujumbe,
And he sent a messenger to Mary.
akamwambia ya kwamba umebarikiwa,
And he said that you are blessed.
umepata neema,
You are blessed.
umepata neema mwanamke, umepata neema mama uliye mahali hapa, umepata neema binti uliye mahali hapa,
You are blessed among all the women. You are blessed among all women. You are blessed among every woman.
ya kwamba Mwokozi atazaliwa kwako.
Because the Savior will come through you.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Mwanamke akapata neema,
And the woman got grace again.
mwanamke akapata neema, mwanamke
And she was grace.
Again.
Alipopata nafasi,
Jay, are you back to your place again?
tukaitwa wasaidizi.
Then we called helpers.
Ile jina ya laana ikaanza kuja kama vile inapotea potea.
And that terrible name started to disappear.
Lakini pia tukaitwa walezi wa familia.
And then we are called mothers, those who are nurturing the family.
Lakini pia tukaitwa walimu wa familia.
And then we were called teachers of the family.
Lakini pia tukaitwa wapambanaji wa familia.
Sorry, wanani?
Wapambanaji wa familia.
And then we are fighters of the family.
Bwana Yesu atusaidie kwa sababu ya ile neema.
God bless us because of that grace.
Lakini wengi hawaona ile neema.
But many people don't see the grace.
Wengi wanaendelea kuipoteza.
And they continue just to lose that grace.
Sasa tumepoteza, dunia yote imepotea.
And because of that, we are losing all the world.
Dunia yote imepotea.
And all the world is,
Wababa wamepotea.
everyone is just on his way.
Watoto wetu wamepotea.
And our children are just,
Dunia imeharibika.
and the world is just something else.
Kumekuwa sasa dhambi za siri.
And people are just doing secret sin.
Dhambi za siri.
Secret sin.
Tukajifanyia siri sasa.
And then now we are in secret sin.
Dhambi za siri. Tungilisoma mengi, dakika ni chache.
If we read, but we don't have enough time.
Dhambi za siri zikaja.
Secret sins.
Tukasema ya kwamba tutaanza fanya sasa siri.
And then we said among us that we start doing secret sin.
Hatutajali tena vya nyumbani kwetu.
We don't care about what is happening in our house.
Na sisi tutafanana watoto wadogo.
And then we will look like young children.
Tutafanana watoto wadogo.
We will look like young children.
Walimu wamepoteza nafasi tena.
And the teachers lose their places.
Wapambanaji wamepoteza nafasi tena.
And our men lose their places.
Wamekuwa kama watoto wadogo mitaani.
They became like small children.
Wamekuwa kama watoto wadogo.
They become like small children.
Utakuta mwanamke ana watoto, ana familia yake, lakini anapenda kuvaa nguo za mtoto.
You will see a grown-up woman with a family, but she wants to dress up like small child.
Anapenda kuvaa nguo za mtoto.
But to dress up in a way like a small child.
Pengine wakasema ya kwamba
And some others say that
hata kama tulipotezaka nafasi zetu,
even if we lose our place,
tutazitafuta tena.
we will still go back and gain the.
Kwa kutafuta nafasi zao, wakasahau ya kwamba
Because of that, they forgot that
wanaweza mrudia Mungu.
they are starting going back again.
Wanatafuta sasa kwa kinguvu.
And they are starting fighting for it.
Manguo yote ya wanawake tunatupa.
All the women clothes, we throw them away.
Sasa tutaanza sasa mpaka kutafuta nafasi zetu.
And then we start coming back to get our places.
Nguo za wanaume tunazivaa.
And we start wearing men's clothes.
Makoti za wanaume tunazivaa.
And the jacket of the
Viatu vya wanaume tunavivaa.
and the shoes of men we are start wearing.
Na kwa sababu tunavivaa,
And because you are wearing men's shoes,
hatuwezi heshimiana ndani ya nyumba.
we can't respect each other.
Hatuwezi heshimiana tena.
We can't respect each other.
Hatuwezi heshimu waume zetu.
We can't respect even our husband.
Hatuwezi kubali ya kwamba sisi ni ubavu.
We can't accept that we came from the ribs of
Bwana atuhurumie sana.
God. Have mercy upon us.
Bwana atuhurumie sana.
God have mercy upon us.
Bwana atuhurumie sana.
God have mercy upon us.
Bwana atuhurumie sana.
God have mercy upon us.
Wamama wanatafuta nafasi zao kwa kinguvu.
Women just look their place by force.
Mwanaume akisimama ndani ya nyumba anamwambia, jamani, hapa umekosea.
If a man stand up in the house and tell his wife that you are wrong this side,
Tuheshimiane bwana, kama sivyo nitakupeleka kukoti.
and the woman will start like complaining and intimidating her husband.
Sio hivyo. Sio hivyo.
It's not like that.
Sio hivyo.
It's not like that.
Mpaka nilikumbuka malalamiko ya wababa hapa.
And God has remembered women.
Wengi wanasema hivi,
Many people say that
tunaogopa kupelekwa koti
we are scared of being taken to court
kwa sababu hatuna la kusema.
because we have nothing to Say.
Ukataka kusema ndani ya nyumba,
If you want to say something in the house,
mwanamke anakufungia sura,
and the woman will be intimidating you
alafu anaondoka zake, maana hana haja tena ya waume.
and run away because he doesn't care of you.
Akipenda kuwapata ni wengi tu.
If he wants another man, he will get him.
Bwana aturumie sana.
God have mercy upon us.
Kipindi unafanya dhambi za siri,
When you do your secret sin,
utaona uko peke yako,
you will see yourself alone.
utaona uko peke yako.
You will find yourself alone.
Lakini ukishaifanya,
When you do that secret sin, God will see you.
Mungu anaonekana, Mungu anaonekana, anakuambia neno, mtu akaage vile vyenye unabadilika siku hizi, mtu akaage vile, mtu akaage vile.
God will see you. And God will tell you, the person is not supposed to behave like that. The person is not supposed to behave like that. The person is not supposed to behave like that.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Tuige wenzetu, tuige wenzetu,
We need to be like others.
maana wanamke wanazini na masimu.
You need to copy others, and women are really busy on their phones.
Mwanamke mwenda mbingu anazini na simu.
Women are really spending their time on phones.
Mabinti zetu zimegeuzwa kuwa godoro mjini.
Sorry?
Binti zetu zimegeuzwa kuwa godoro za mjini.
Binti?
Binti
Oh, wasichana.
wasichana
Our daughters are like out, they are doing, I would say, like prostitution.
zinageuzwa kuwa godoro
They are like mattress outside there.
kwa sababu huyu mama anatafuta nafasi kwa kinguvu.
Because this woman, because she loves her place.
Amen.
Amen.
Kwa kinguvu, anatafuta nafasi kwa kinguvu.
Because this woman is trying so hard to fit in.
Ndo utakutana na mama anakwambia naweza kila kitu.
And you find a woman say that I can do everything by myself.
Bwana Yesu atusaidie.
God have mercy.
Na Bwana atuhurumie sana.
And God have mercy upon us.
Bwana atuhurumie sana.
God have mercy upon us.
Ndo unakuta hata wa vijana wengi wanashindwa hata na kuoa,
And because of that, many boys fail to marry.
kwa sababu wana godoro zao za mjini.
Because they know where to get those cheap girls.
Mama
Mama,
ni msiba,
it's very sad.
ni msiba mkubwa, ni msiba mkubwa, ni msiba mkubwa, ni msiba mkubwa, ni msiba mkubwa.
It's very, very sad. It's very, very sad. Very, very sad. It's very, very sad. It's very, very sad.
Usiwaone wengi hapa, tunaona wengi hapa.
Don't you see many of them here?
Vijana wako wapi?
Where are they? Where is the young?
Vijana wako wapi?
Where is the youth?
Wanakimbia nje.
Where is young men?
Na hatari inakuja sana.
Where is young men? Where are
Hatari inakuja sana.
they? It's very, very sad.
Hatari inakuja sana ulimwengu.
Warning. God is warning you.
Kwa sababu sisi wamama tunatafuta nafasi zetu kwa kinguvu.
Because women are trying so hard to fit in.
Watoto wetu wanaangamia.
And our children are losing it.
Watoto wanaangamia.
And our children are losing it.
Wababa, wababa, muniangalie kwanza.
Men, men, look at me.
Muniangalie kwanza.
Look at me.
Ulioa mke wako,
You marry your wife and you loved her.
ukampenda. Ulipompenda ulisema nakupenda, utakuwa wangu wa maisha yote.
And when you loved her, you say you will be with me for better, for worse.
Halafu munaanza zaa watoto.
And then you start giving children.
Munaanza zaa watoto na huyo mke.
And then you start giving children.
Muliisha kuwa kama watoto wawili watatu.
And after giving birth to three or
Siku moja huyo mke
and then you see that woman,
munakorofishana kidogo.
when you argue just a little
Alafu mbele za watoto wako
in front of your children or your family,
munakorofishana mbele za watoto.
you are starting arguing or fighting,
Alafu huyo mwanamke anakuinukia,
and that woman
anakuangalia, anakuambia hivi,
look at you and say,
ule mtoto fulani sio
And there is a certain, among the children, one of them is not yours.
ni mtoto wa fulani.
You are not biological father of one of my child.
Utajisikia namna gani?
How will you feel?
Utajisikia namna gani?
How will you feel?
Utajisikia namna gani? Naongea na wababa.
I'm talking to the father. How will you feel?
Utajisikia namna gani?
How will you feel?
Utajisikia vibaya.
Very bad.
Utajisikia vibaya.
Very bad.
Alafu watoto wako wako pale
And your children are all gathered there.
na wao wamesikia hiyo neno, na wao watajisikia namna gani?
And they all hear what their mother said. How will they feel? They will feel really bad.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
God have a mercy upon us.
Ndivyo Mungu anavyojisikia kwa ulimwengu wa leo.
That's how God feels about us.
Haleluya. Ndivyo Mungu anavyojisikia kwa wamama.
That's how God feels every time and that's how God feels for all these nations.
Ndivyo Mungu anavyojisikia kwa taifa la leo. Kwa sababu alimpenda mwanamke,
Because he loved a woman,
akalipenda kanisa kama mwanamke,
and he loved the church as a woman,
akapenda wamama, akapenda wababa.
and he loved the women and men,
Katika ulimwengu wa kiroho wote ni watu wa kike mbele za Mungu.
and we all are the same before the eyes of
Alafu tunamtamkia Mungu ya kwamba
And then we say to God,
maisha yetu si maisha yako,
our life is not your life.
ni maisha ya ulimwengu,
It's a life to spend everywhere.
ni maisha ya maendeleo.
It's a life to do whatever we want to do.
Sisi ni watu wa kizazi kipya,
We are a new generation.
hatuna haja ya Mungu.
We don't care about you.
Bwana atuhurumie sana.
God have a mercy upon us.
Bwana atuhurumie sana.
God have mercy upon us.
Wenzetu walipoona ya kwamba maasi yameongezeka sana,
And when
walikaa chini
other people saw that the world is corrupt, and they sit down and they ask themselves, what do we need to do?
wakasema, tutafanya nini? Taifa limeongezeka na maasi,
Because the sins is,
watoto wetu wanaangamia,
and our children are perished.
waume zetu wanaangamia,
Our husbands are perished.
na mwenye anaweza sikilizwa na Mungu ni mwanamke.
Now anyone who God can understand or hear is only a woman.
Maana huyu mwanamke akilia tena kwa Mungu atasikiliza.
And a woman needs to cry to God so that God can heal our nation.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
God have mercy upon us.
Bwana Yesu atuhurumie.
God have mercy upon us.
Mungu tena, watu wenzetu wanaume wakaanza kutafuta wanawake, wanawake mkuje.
And the men started like looking, going around looking for women.
Kwa habari hii unaweza ipata katika Yeremia.
You can read the book of Jeremiah.
Yeremia
Jeremiah
9:17 na 20.
9:19 up to 20.
Msomaji anaweza tusomea
Jeremiah 9,
ili twende kwa kumaliza.
Jeremiah 9,
17 kwa 20.
17 up to 20.
Msomaji ametoka nje. Yeremia 9
Jeremiah 9, Jeremiah 9, 17 up to 20.
9 9:17. Bwana wa majeshi asema hivi katika mji wa Townsville,
The Lord of hosts said in the city of Townsville,
fikirini ninyi, mkawaite wale wamama tena waje, wenye ustadi, ili waje. Wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji.
Jinsi tunavyofadhaishwa fadhaishwa kwa sababu tumeiacha nchi. Wameangusha, shetani ameharibu miji yetu. 20 ndo mwisho. Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la Mungu. Tukawafundishe watoto wetu kuomboleza, na kila mmoja kwa jirani yake. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Waingereza utawasomea,
Tusome. Okay. All right.
maana wako wengi hapa wajui.
Okay. Let's read Jeremiah
Okay. 9.
9:17 up to 20. This is what the Lord Almighty says. Consider now, call for the wailing woman who come, send for the most skillful of them. Let them come quickly and wail over us, till our eyes overflow with tears and the water stream from our eyelids. The sound of wailing is heard from Zion. How ruined we are, how great is our shame. We must leave our land because our houses are in the ruins. Now, you woman, hear the word of the Lord. Open your ears to the words of his mouth. Teach your daughters how to wail. Teach one another a lament. Teach one another a lament. Amen.
Amen. Bwana Yesu atusaidie sana, ya kwamba maasi yameongezeka mdunia, dhambi zinakuwa nzito, dhambi zinaelemea dunia kwa sababu ya sisi wamama tumepoteza nafasi zote.
The sin is because of women, because we lose our places, and we are trying so hard.
Tunajaribu sasa kutafuta nafasi, tunaitafuta kwa kinguvu, hatuwezi fanikisha, hatuwezi fanikisha.
We are trying so hard to fit in, and we can't succeed. We can't succeed.
Lazima tumlilie Mungu, lazima tumlilie Mungu, tumlilie Mungu kwa ajili ya kizazi chetu,
We have to cry to God. We have to cry to God. We have to cry to God to heal our generation.
tulilie Mungu kwa ajili ya ndoa zetu.
We have to cry to God to heal our marriage.
Kuna baadhi ya mabinti wanaogopa kuolewa sasa
There is so many girls, even
kwa sababu wanavyoona ndani ya nyumba,
there is so many girls that don't want to marry now. They are scared to get married because of what they are seeing.
wanaogopa.
We are not good example. They are getting scared.
Anakuambia hiki ndio kuolewa.
And when they see what is happening in our house or in the marriage, they are really scared.
Wanaikaa tu manyumbani, wanageuzwa geuzwa huko mitaani.
It simply means we are not setting up good example as a parent. Oh,
Bwana atuhurumie sana.
God have mercy upon us.
Lazima tumlilie Mungu.
We have to cry to God.
Mwanamke anayejitambua.
A woman who,
Toka jana tunaambiwa ya kwamba nyumba inajengwa kwa magoti,
since yesterday we've been taught that the house is built on the prayer.
sio kwa mamlaka, maana hatuna tena mamlaka kwa wanaume.
We lose our authority over men.
Hatuna tena mamlaka kwa wanaume, hatuna.
We have no authority over men.
Inabakia tu tuwapeleke kukoti kwa sababu hatuna mwingine.
What we think is only taking our men to the court.
Tunafundisha kizazi chetu nini?
What are we teaching to our children?
Tunafundisha community zetu nini?
What are we teaching to our community?
Tunafundisha ndugu zetu nini?
What example are we setting to our children?
Lazima tumlilie Mungu, tumrudie Mungu wetu.
We have to cry to God. Go on your knees and return to God.
Anasema ataturudia sisi,
Go on your knees and return to God.
hataturudia sisi.
Return to God.
Tumrudie Mungu, tupeleke familia zetu kwa Mungu.
Return to God. We need to take our family before the Lord.
Niombe usimame kwa miguu yako.
Let's all stand up.
Niombe Kwa miguu yako.
Let's all stand up.
Niombe usimame kwa miguu yako.
Let's all stand up.
Mtu akiwa na watoto wako mnyumba,
And if your God is with your children,
kwa baba kwa mama,
mother and fathers,
nyumba imewekewa vyumba
the house which is built with rooms,
kwa sababu mambo ya mume na mke yaishie ndani huko,
because the rooms in the house was built because everything about men and women has to be done in the room, and not bring it close to the children or in open place.
isije kusalo, isije hapa kusalo. Maana ikija hapa kusalo,
When you bring all your fights in an open place,
watoto wetu wataathirika,
our children will be affected.
watoto wetu wataumwa magonjwa,
Our children will be affected, will be mentally disturbed.
tena magonjwa yasiyopona, magonjwa yasiyopona
Sorry? And they will be mentally disturbed.
itajia watoto wetu.
Our children will be mentally disturbed.
Maana atakaposikiliza neno kutoka kwa baba,
And when you want to listen to the word from the Lord, and the mother and father, they are fighting, our children will be confused.
anatamkia mama kwa haraka, mtoto atachanganyikiwa, kwa sababu upendo wa watoto unatoka kwa baba na mama.
Because the love of the children comes from mother and father.
Lakini wanasikiliza baba na mama wanafuana hapa sebuleni,
When they see mama and papa, they are fighting, their children will be mentally disturbed.
watoto wanagonjwa trauma, watoto wanakosa mwelekeo, watoto wanapoteza upendo wa wazazi,
They don't know where they will not know where to go. And the children will not love their parents.
watoto wanatafuta sasa waishi maisha yao.
So they will start, they will decide maybe to go out.
Tumrudie Mungu wetu, tumrudie Mungu wetu, tutafute nafasi ya kumrudia Mungu, na Mungu ataturehemu, na Mungu ataturehemu.
We need to return back to God. Let's return back to God. Return back to God. And God will have mercy upon us. And God will have mercy upon us.
Familia zetu zitapata amani, watoto wetu wataishi maisha mema ikiwa tunamrudia Mungu wetu, ikiwa tunatafuta uso wa Mungu tena.
And our family will get back peace. And our children will be happy again. If we return back to God. If we seek the face of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ikiwa tutatafuta Mungu,
If we seek the face of God,
ndipo tutajua kichwa cha nyumba ni nani.
and that's when we know who is the head of the family.
Mama asiyetafuta Mungu aweze jua kichwa cha nyumba ni nani.
A woman who doesn't seek the face of God will not know who is the head of the family.
Bwana Yesu atusaidie sana.
God have mercy upon us.
Bwana Yesu atusaidie sana.
God have mercy upon us.
Na mtu aweze tafuta Mungu kwa lawama,
And if you don't, you can't seek the face of God while you are murmuring.
aweze tafuta Mungu kwa lawama.
You can't seek the face of God when you are complaining.
Ukipenda kumrudia Mungu,
If you want to return back to God,
lazima utweke dhambi zote ni wewe umezifanya.
you really need to repent.
Dhambi za mume wako ni wewe umezifanya.
You have to repent.
Dhambi za watoto wako ni wewe umezifanya.
You have to repent.
Wewe mama, ukizibeba ndani ya kichwa chako ukampelekea Mungu, hakika familia yako itapona na watoto wako watapona na ndoa zako zitapona na tutajenga taifa lenye kumjua Mungu.
If you repent the sins of your family, if you repent the sin of family before God, your family will be healed. Your family will be healed. And your family will be healed. God look for the nation which God healed.
Na Mungu awabariki.
And God bless you.
Inua mkono wako wa kulia, ombea familia yako, ombea ndoa yako, mwambie Mungu, ni wewe umenipa familia, ni wewe umenipa huyu mume, ni wewe umenipa watoto.
Raise up your hands. Pray for your family. Pray for your marriage. Tell God you are the one who gave me this family. You gave me this husband. You gave me the children.
Naomba Bwana iwakae mikononi mwako, ukawaongoze katika hekima yako.
I want you, God, to... I put them in your hands so you can lead them with wisdom.
Ombea familia yako Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Pray for your family. Pray for your family.
Ni wewe Mungu wa hekima yote, ni wewe Mungu mwenye nguvu zote, ni wewe Mungu juaye familia zetu.
Thank you, Jesus. Wetu tunasema
Dunia tumechanganyikiwa Mungu, Yesu tumechanganyikiwa Mungu, Yesu tunakuja kwako, turudie tena. Yesu turudie Mungu wetu, Yesu turudie Bwana, maana sisi tumefanya uasi na watoto wetu, tumefanya maasi na ndoa zetu, tumefanya maasi na ndugu zetu.
tunakuja mbele zako tukileta familia zetu mikononi mwako. Tunaomba Bwana ukarehemu familia zetu, rehema zako juu ya familia zetu, Mungu wetu.
Mungu, tunahitaji kurudiwa. Yesu, tunahitaji turudiwe. Bwana, tunahitaji kurudiwa.
Tunaomba urehemu wa baba, urehemu wa mama, rehemu watoto katika jina la Yesu.
Bwana, ukatukumbuke tena. Yesu, ukakumbuke familia yetu tena.
Tunaomba utukumbuke tena Bwana, ukatukumbuke katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, ukakumbuke watoto wetu tena. Bwana, ukakumbuke
Jina la Yesu Kristo.
Wakuone wewe uliye hai.
Katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa sababu uko Mungu.
Katika jina la Yesu.
Utaendelea kuwa Mungu wetu, nasi tutaendelea kuwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, aliye mwamba wa maisha yetu.
Asante Yesu Kristo. Tunakushukuru Mungu wetu sababu ya katika jina la Yesu Kristo. Katika jina.
Amen.
Amen.
Kabla sijatoka mahali hapa, niite wagonjwa, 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 mkaribie mahali hapa, wale ambao wanasikia miili dhaifu, wale ambao wanasikia miili dhaifu.
Everyone who is sick, if prayer, just
Na ikiwa wapo una ndugu yako yuko nyumbani, inua mkono wa kulia. Nimejisikia kuomba kwa ajili yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, muda